Zaidi ya wiki moja kwenye mitandao zimekuwa ni headline za Hamisa Mobetto na RickRose kutoka kule Marekani. Kama unakumbuka, kuna video ambazo zimekuwa zikisambaa na by the way ni video ambazo walikuwa wanakulabata kule Dubai akiwa yeye na RickRose. Si video za kawaida na ni video ambazo zilikuwa zinaonyesha wako in love kabisa. Yaani kuna namna fulani hivi unaitazama unaona hapana, hapa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini Hamisa Mobetto alirudi nyumbani hapa Tanzania na alifanya press, kwa maana interview na waandishi wa habari. Mwenyewe alizungumza kwamba hakuna ambacho kinaendelea kwa maana ya relationship kati ya yeye na RickRose, lakini akasema ukaribu wao ni kwa sababu yeye ni official ambassador wa kinywaji cha Baleila hapa Tanzania, so imemlazimu pia kwa karibu na tajiri rapper kutoka kule Marekani RickRose. Maswali mengine alipata kigugumizi kidogo, watu wakasema hapana, hata kama ni ukaribu sio wa kiasi hicho, kuna vitu ambavyo labda vilikuwa vinaendelea. Mwenyewe akasema hapana, ni kawaida tu. Sasa habari za ndani ni kweli kabisa, Hamisa Mobetto kulikuwa kuna uhusiano ambao yuko yeye na RickRose, yani nje ya kuwa official ambassador wa kinywaji cha Baleila, lakini kuna uhusiano wa kimapenzi na yeye na RickRose, lakini unaambiwa uhusiano huo umevunjika baada ya RickRose kugundua kwamba Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake wa Diamond Platnumz. So RickRose mwenyewe baada ya kuligundua hilo ameamua kumpiga chini, na Diamond Platnumz ameonekana sasa kama ni kikwazo kwa yeye RickRose kuweza kuendelea. Tunafahamu kwamba RickRose yeye ana mahusiano yake, ana mke wake of course, na watoto wako kule Marekani, hilo tunafahamu, lakini kwa mastaa haizuii chochote kile yeye kuendelea kuwa na mahusiano. So baada ya kugundua hilo ameamua kumkaushia Hamisa Mobetto na kuendelea na issue nyingine. Lakini good news kwamba Hamisa Mobetto ameshinda tuzo ambazo zimefanyika of course this week jana, na ameshinda kwenye kipengele cha designer na tuzo ambazo zilikuwa zimetolewa hapa nyumbani Tanzania. Mrembo huyu akishinda kwenye kipengele cha fashion designer na tuzo zilikuwa zinatolewa na Consumer Choice Award Africa 2021. So ni pongezi kubwa sana, ni mjasiriamali, amekuwa na vitu vingi sana unique ambavyo amekuwa akivifanya. Amepitia pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika vitu vingi sana, lakini kubwa zaidi amewapongeza wote ambao wamempigia kura, akisema shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja aliyechangia, binti yule mdogo kwa Hamisa Mobetto. Leo hii upendo wenu upo ndani uvunguni kabisa moyoni mwangu, nawapenda sana. Shukrani sana kwa mashabiki zangu kwa kura zenu, you guys are the best. Hizo akiandika na akiweka caption wakati anapokea hilo tuzo ambazo zimetolewa na Consumer Choice Award Africa 2021, akibeba tuzo yake ya hapa nyumbani Tanzania.